Kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Uhifadhi TANAPA, naitwa Dr. Noelia Mionga. Kwa sasa hivi nasimamia ofisi ya mahusiano ya TANAPA Dodoma. Mimi niseme namshukuru Mungu kwamba nimepata kibali cha kuwa na afya njema na utulivu, hasa baada ya kushiriki zoezi la leo ambalo tumefanya mambo matatu hivi. Lakini maana tulipata jasho jingi jingi kidogo, kwa hiyo tumetoa sumu mwilini. Lakini hapo hapo naweza nikasema tumefurahia utalii wa michezo kwa sababu walikuwepo watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumetimiza matamanio yetu ya kuwa na utalii wa michezo leo kupitia Bunge Marathon. Lakini hapo hapo nimefurahi kwamba tumeweza kufanikiwa swala la networking, ambapo tumekutana na wadau mbalimbali ambao tumeweza kubadilishana mawazo mawili matatu, tumetaniana, tumeshindana kukimbia. Kwa hiyo tumefurahi sana. Lakini hapo hapo nimefurahi sana kuona kuna mbio hizi zina malengo maalumu ya kusaidia miundombinu ya elimu kwa kujenga shule. Na tumefurahia kuona kwamba fedha ambazo watu wamechangia zikiwemo taasisi mbalimbali za kwenda kusaidia katika maendeleo ya elimu katika nchi yetu. Kwa hiyo tumefurahi sana, na nitoe wito kwa wadau wengine waendelee kushiriki matukio kama haya ili waweze kupata hizo faida ambazo nimesema. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tusiache kuchangia. Tunaweza tukaona 40,000 labda ni fedha nyingi sana, lakini thamani yake huwezi kuielezea kutokana na hizi sababu ambazo nimesema. Sijui wewe ungelalamika kwenye 40,000 kwamba umepoteza. Mimi hapana, naona nimefaidi kabisa kwa kiasi hicho, naona kwa kweli imelipa. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha, tuendelee kuunga mkono utalii wa namna hii kila mara ambapo inatokea fursa kama hizi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mimi kwa majina naitwa Renatus Mkude. Leo nimeshiriki hii Bunge Marathon ya 2024 ambayo ilikuwa na mbio za kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Mimi nimekimbia kilomita 5 non-stop kuanzia hapa uwanja wa Jamhuri kupitia maeneo ya Jamatini, viwanja vya Bunge na baadaye kupitia njia ya Chako ni Chako na kurudi hapa uwanja wa Jamhuri. Kwa hiyo tumehamasika katika kuja kuwaunga mkono waheshimiwa wabunge katika hii Bunge Marathon ambayo lengo lake kubwa ilikuwa ni kujenga afya, lakini watu kufahamiana, lakini vile vile kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa shule ambayo inajengwa na waheshimiwa wabunge wao wenyewe kwa fedha zao za mifukoni pamoja na wahisani wengine kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii katika hiyo shule ambayo itajengwa hapa Dodoma. Kwa hiyo nashukuru nimeshiriki na watu mbalimbali wa jiji la Dodoma, kuna waliotoka nje ya Dodoma, kuna waliotoka Tanzania visiwani kule Zanzibar, na kuna waliotoka nje ya Tanzania. Tumeshiriki nao leo, tumekimbia, tumeshiriki pamoja. Kwa hiyo kwa kweli marathon imeenda vizuri, imetujenga na imetuweka vizuri. Kwa hiyo tumefurahi sana na hii imetupa chachu, na tunatoa wito hata kwa wengine wote wanajamii wa hapa Dodoma, nje ya Dodoma na hata nje ya Tanzania, tuendelee kushiriki katika Bunge Marathon. Na tusisubirie tu mpaka ije Bunge Marathon. Hapa iwe kama ni sehemu ya kuhitimisha. Tujenge tu utamaduni wa kufanya mazoezi wenyewe majumbani kwetu, maofisini kwetu, kwenye sehemu zetu mbalimbali labda za ibada na mikusanyiko ile mbalimbali ya kijamii. Tufanye mazoezi kwa ajili ya afya zetu yaweze kutujenga na tuweze kuimarika katika kuweza kupata afya ya mwili, lakini hata afya ya kiroho, lakini vile vile hata afya ya akili inajengwa kwa nani. Kwa hiyo tunashukuru sana Bunge Marathon. Tumekimbia leo na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mwakilishi wa Spika wa Zanzibar na wabunge mbalimbali walikuwepo hapa, mawaziri na watu wengine, na wanajamii wa Dodoma wamekuwa wengi na wageni wengine mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Labda ni siri gani ambayo imefanya wewe umekimbia kilomita 5 bila kusimama, ambapo tumeona wengine wamekuwa wakisimama katika kukimbia?
Okay, ni sahihi. Mimi kwanza kukimbia na kufanya mazoezi huwa ni utamaduni ambao nimejijengea. Mara nyingi huwa napenda asubuhi nikiamka nafanya mazoezi kabla ya kwenda katika shughuli zangu, kabla ya kwenda labda ofisini, lakini wakati mwingine nikipata muda hata jioni, lakini wakati mwingine napenda kucheza mpira. Kwa hiyo kwa muda mrefu mimi nimejenga utamaduni tu wa kupenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo nilipoona kwamba kuna hizi mbio nikasema basi na mimi ngoja nijisajili. Nimekuja na nimeanza, nimekimbia kilomita 5 bila kusimama mwanzo mpaka mwisho nilipofikia hapa. Kwa hiyo siri kubwa ni kufanya mazoezi yale ya kila siku ili kupata pumzi. Hiyo ndio siri kubwa.
Tumeona kutoka taasisi ya ofisi ya mashtaka umehudhuria peke yako. Nini wito wako kwa wafanyakazi wengine?
Ya tangu nimefika hapa sijui inawezekana labda wengine wapo, lakini Aidha kama wapo au labda wengine hawakuwepo, lakini wito tu ni kwamba tufanye mazoezi ili tuweze kuweka afya zetu vizuri, ili uweze kufanya kazi vizuri, ili uweze kufanya shughuli zako vizuri. Afya ndio msingi wa kila kitu. Afya ikiwa iko vizuri, basi unaweza kufanya kazi vizuri ofisini. Afya ikiwa iko vizuri, unaweza kufanya ibada zako vizuri. Afya ikiwa iko vizuri, unaweza ukalima vizuri. Afya ikiwa vizuri, kama wewe ni mtangazaji, unaweza ukatangaza vizuri. Yaani afya ndio kila kitu, ndio kila kitu. Mambo mengi unaweza kuyafanya wewe, afya ndio inatangulia. Afya ikitetereka, huwezi kufanya vitu vingine kwa ufanisi. Kwa hiyo mimi ningetoa wito kwa watu wote, iwe ni watumishi, wafanyakazi wa serikali, lakini na wengine wote wanajamii, tujenge utamaduni wa kufanya mazoezi katika majumba yetu, sehemu zetu za kazi na sehemu zingine ambazo tunafanya mijumuiko. Huo ndio ulikuwa wito wangu.